Nne, Mungu ni roho, spirit, na roho ana sifa tatu. Roho haina mwili, roho haina damu, roho haina mifupa. Kwa hiyo Mungu aweze kuwa ni baba, aweze kuwa ni mama, ni mtu asiyeweza kuonekana na macho ya binadamu. Lakini neno baba inatokana na lugha ya Kiyunani, Greek word, inaitwa pate, inamaanisha parent, inamaanisha kwa Kifaransa parent, inamaanisha kwa Kiingereza take care, kwa Kiswahili ni mlezi. Na mlezi ndio Biblia ya Luka 11 mstari wa 9 inasema hakuna mtoto ataomba baba yake mkate naye ampe nini? Jiwe. Ataomba samaki naye ampe nini? Nyoka. Ataomba yai naye ampe nini? Je, tunapozaliwa mara ya pili tu Mungu anatoka kwetu kuwa Mungu, lakini anageuka kuwa take care. Unasema hawa watoto wadogo wako hapo, hawaitishe chakula, hawaitishe mavazi. Ni wazazi wanajua wanahitaji kula, ni wazazi wanajua. Angalia huyu mtoto wako wa miaka 3 au 4, anapofikisha miaka 4 hajue kwamba anahitaji kwenda nani darasa ya chekechea, lakini mzazi ndio anajua inahitaji afanye nini, aende darasa ya chekechea. Unaweza kuja hata na mtoto hapa utupu, yeye msumbue, lakini mzazi ndio anajua mtoto anahitaji kwenda nini utupu. Mzazi ndio anajua mtoto anahitaji kwenda pasipo kufanya nini, kuoga. Biblia inasema baba yetu, tukishaokoka, baba yetu wa mbinguni anajua tunahitaji kula. Baba yetu wa mbinguni anajua tunahitaji kuvaa. Baba yetu wa mbinguni anajua tunahitaji kuwa na gari. Baba yetu wa mbinguni anajua tunahitaji kuwa na hii, lakini kusudi tupate ile vitu na hivi vitu ya kuhangaika bila kufuata neno ya Mungu inawafanya watu wapambane na wasifanikiwe. Anasema lakini sisi baada ya kuhangaika vile wapagani wanahangaika, Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme. Acha wapambani asubuhi, wapagani wapambane asubuhi, wahangaike vile watapata chakula, wahangaike vile watapata pesa ya kulipa nyumba, wahangaike vile watapata pesa ya kupeleka watoto shule. Lakini sisi wenyewe tumekombolewa na damu ya Yesu. Sasa tafuteni kwanza ufalme. Nakwambia maneno ya Mungu urahisi wake, kama unataka kuielewa, uilinganishe tu na maneno ya dunia. Wale wamepata utawala wa Tanzania, sote ni Watanzania, unisikilize, wote hapa ni Watanzania, lakini kuna Watanzania maisha yao iko viwango ya juu na kuna Watanzania maisha yao iko viwango ya chini. Lakini wale maisha yao iko viwango ya juu, nini wao walifanya? Pahali Mtanzania, wewe Mtanzania uko unapambana vile utakula, uko unapambana vile utasomesha, uko unapambana vile, lakini wao wakaamua kutafuta utawala wa nini? Wa Tanzania. Walipopambana kutafuta utawala, ufalme wa Tanzania, wakageuka kuwa marais, wakageuka kuwa makamu wa rais, wakageuka kuwa mawaziri. Na kuambia vile wao wanakula hawajua ni ufalme inafanya nini, inawashughulikia. Manyumba wanaishi hawajui ni ufalme inafanya nini, inawashughulikia. Sisi tukienda na gari zetu petrol station, tunaweka mafuta kwa gharama zetu sisi. Sisi tunalalamika kwa sasa, lakini wao walalamike kwa sababu gari inaenda petrol station tu kwa gharama yake, lakini kwa sababu amepata nini? Ufalme. Sasa kuja hapa kanisani, baada ya kutafuta kakitu kamoja kwa ufalme, pata ufalme na unapata vitu yake. Ukiwa rais tu, hiyo hiyo siku ndio serikali itaangalia nyumba unafaa kuishi. Ukiwa makamu wa rais, hiyo hiyo siku ndio serikali itaangalia aina ya magari unahitaji kutembelea. Ukiwa waziri mkuu, hiyo hiyo siku serikali itaangalia walinzi unahitaji kuwekewa. Ni serikali na kushughulikia kwa kila kitu. Na njoo hawa ninawaita ni kila mahali naita wale wenye serikali inawahudumia kwa kila kitu. Na mbaya wao wana kila kitu, lakini hawalipi ushuru ya chochote. Tunawaita wenye nchi. Na sisi kwa kula, kuvaa, gari, kutembea, tunajishughulikia, tunaitwa nani? Wananchi. Hata hivyo hivyo kwa wokovu, huko watu tuko katika ufalme wa Mungu, wamoja ni wananchi, Ya ufalme wa Mungu, na wengine ni wanani? Wenye nchi, na wenye nchi ndio wanachukua maamuzi. Sasa kusudi upate ufalme, tafuta kuja hapa na ikuwe maombi yako. Katika kitabu ya Luka 11 mstari wa Yesu akasema, mtaposali na mseme ufalme wake ufanye nini? Uje kwa maisha yetu. Nataka kuona ufalme wa Mungu ikija kwa maisha yao, inaleta laana, na aishie kuleta laana, inaleta pesa ya kujenga, aishie kuleta pesa ya kujenga, inaleta vitu vyote. Ufalme ikija inakuja na kila kitu, lakini wewe ukitafuta unaweza kupata kakitu kamoja, unaweza kupata kakitu second. Kuna vitu utaweza na vitu hautaweza, lakini kama serikali ndio inakushughulikia, tena si serikali ya kibinadamu, serikali ya mbinguni, msamaha inaitwa impossible, hakuna, kwa sababu ni mfalme wa wafalme. Sasa tunasema vipi sasa tunaweza kupata ufalme? Sikukataze, unaweza kuja hapa kusudi unatafuta upate Bwana, utampata, lakini unaweza ushangaa ukapata Bwana hana kazi. Sasa Bwana iko, lakini mnajaribu kula kitabu ya Mathayo inakataa, mnajaribu kuvaa Luka inashindikana. Unaweza utafuta mke, unakuja hapa kwa ajili ya kupata mke, unaweza upata na sura nzuri, lakini pia na mdomo, kinywa kali, anakushambulia. Lakini ukipata ufalme unapata vitu vyote vya ufalme. Yesu akasema tafuteni kwanza. Sasa tukasema ufalme wa Mungu tunaweza kuipata kwa njia ngapi? Waambia ufalme wa Mungu unapatikana katika njia tano. Nakwambia kitu ya kwanza, lazima uwe umeokoka. Yohana 3:3. Yesu akamwambia Nikodemo, kama utazaliwa mara ya pili hautaingia katika ufalme wa Mungu. Kuna watu wanaenda kanisa moja na ingine, wanahama kanisa moja na ingine, lakini hakuna siku wameamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mkombozi. Kuzaliwa kwetu kwa kwanza kutupeleke mbinguni. Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili kinazaliwa na matendo ya nani? Ya mwili. Na ndio nilikwambia makanisa ya zamani ndio ilikuwa inadanganya, lakini Biblia haijawahi kudanganya. Mtoto anapozaliwa si malaika, no. Sasa kilichozaliwa na mwili kinazaliwa na matendo ya nini? Ya mwili. Hakuna mtu anafunza mwingine dhambi. Wakati tu Adamu na Hawa walifanya dhambi katika bustani ya Edeni, sote tuzaliwa tukiwa na nini? Na dhambi, tabia ya dhambi. Unaona mtoto ni mchoyo, mtoto ala, unakuta tu wapi hii tabia amejifunza? Kilichozaliwa kwa mwili kinazaliwa na matendo ya nini? Ya mwili. Sasa ninapokuwa naona kwamba nilizaliwa na mwili na matendo ya mwili, na hii hainipeleke katika ufalme wa Mungu, na kama impeleke katika ufalme wa Mungu siweze pia kupata vitu vya ufalme, naamua kuokoka. Unapookoka ndio unazaliwa sasa katika roho, na unapozaliwa katika roho ndio sasa unaweza kupata ufalme wa nini? Wa Mungu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Na kama hujawahi kuokoka, neno ya Mungu haikuja kutuhukumu, lakini neno ya Mungu inakuja kufanya nini? Kutuponya. Inatushawishi kuweza kupiga hatua tupite, kwa sababu kama nimekuambia uchaguzi unaokuja hapa, inaokuja Tanzania, nina sifa 90% ya kuwa rais Tanzania. Sasa nimesoma, niko daktari wanawake. Namba 2, niko mtu mzima, naenda 6 next year atakuwa 6. Nimekoma. Namba 3, nina experience. Namba 4, niko mtumishi wa Mungu na ninaweza kugombea urais na nishinde, lakini kitu hainipe kibali ya kugombea urais Tanzania, kwa sababu mimi si raia wa taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kusudi nitaki kugombea urais katika taifa ya Tanzania, kusudi nitaki kugombea ubunge katika taifa ya Tanzania, lazima kwanza, kitu ya kwanza niwe raia wa taifa ya nini? Ya Tanzania. The same, hawezi kupata vitu ya ufalme wa Mungu kama haujazaliwa katika hiyo nini? Ufalme. Wache kuona hiyo wahubiri wanaombea watu Waislamu nini, wanawaombea miujiza na wanaipata. Ni vitu I make sense. Inaweza kufanyika kwa kumshawishi mtu kusudi avutiwe na vitu ya nini? Vitu ya ufalme. Lakini kawaida Kwa kupata vitu ya ufalme wa serikali fulani, lazima uwe moja katika hiyo ufalme. Sasa namba 2, tukasema kitu ya pili sasa inaweza kusaidia mtu kuweza kupata ufalme huo. Biblia inasema katika Mathayo 23:23. Biblia inasema Yesu anawaambia Mafarisayo na Masadukayo, anasema mnalipa fungu ya kumi, mnafanya hivi, lakini kumeacha kitu ya muhimu na ya msingi. Mambo ngapi? Tatu. Haki. Kila nchi inaongozwa na constitution, sheria ya nchi. Na kama unataka kupata vitu ya nchi, lazima uheshimu sheria ya nini? Ya nchi. Tena wanasema, sijui kama katiba ya Tanzania iko hivi, lakini katiba ya nchi mingi, wananchi wote wako chini ya nini? Ya sheria ya nini? Ya nchi. Hata rais mwenyewe yeko chini abao. Wananchi wote wako chini ya sheria ya nchi. Hivyo hivyo tunapookoka, hata Mungu mwenyewe aende kinyume na neno ya Mungu, kwa sababu iko chini, anaiheshimu. Sasa lazima kisha kuokoka, tukishataka kupata vitu ya ufalme wa Mungu, lazima kila kitu tukifanye sawasawa na neno ya nani? Ya Mungu. Na hata kama unataka kupata kitu lakini unakifanya kinyume na neno ya Mungu, hiyo kitu hautafanya nini? Hautapata. Na namba 3, sasa tuliingia namba 2, najua tunataka kurudia namba 2. Sheria ya kuweza kupata, tulisema sheria ya kuweza kupata hapa duniani kinahitaji mambo muhimu kubwa sana. Kitu ya kwanza tunahitaji hapa duniani Roho Mtakatifu. Kwa kuingia mbinguni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Lakini kitu ya pili tunahitaji hapa duniani pesa. Kwa sababu Biblia inasema pesa ni jibu ya kila kitu. Lakini sasa njia gani tukasema tunaweza kupata fedha na kufanikiwa? Lakini kakwambia namba 3, na huko ndio tuko pia. Biblia inasema lazima tuwe na moyo ya compassion, moyo ya huruma. Mungu ni Mungu wa moyo wa huruma. Sasa watu wanaimba, watu wanasifu, watu wanaomba, watu wanakesha, watu wanasema lugha, lakini ndani ya mioyo yao hawana moyo. Wanafurahia kuona wengine wakipata shida, wanafurahia kuona wengine wakifeli. Na mtu mwenye ana moyo wa huruma, sifa yake kubwa ni masengenyo. Yanakaa kunaongea, anaongea, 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 hana moyo wa huruma. Na Mungu, moja ya sifa yake ni mtu wa moyo ya huruma. Mtu anapolala njaa, mbingu inasikia huruma. Mtu anapougua, mbingu inasikia huruma. Mtu anapokosa kazi, mbingu inasikia huruma. Na sisi kwa sababu tumekombolewa na damu ya Yesu, Mungu anataka maisha yetu iongozwe na kuwa na moyo ya huruma. Mtu wa moyo wa huruma akiona mtu ana shida, anasikia uchungu, anaona. Lakini mtu mwenye ana moyo wa huruma, sifa yao kubwa ni kukaa kujadili watu masero, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hiyo udhaifu wa mwenzako umsikilie na huruma, utafute njia ya kuweza kumpa suluhisho, utafute njia ya kuweza kumsaidia atokane na hiyo ama. Na nikwambia sifa ya kutokuwa na huruma, sifa ya madharau, sifa ya masengenyo, sifa ya kutaka mtu afanyiwe mabaya ni tabia ya shetani. Shetani ndio anataka kuona kinalala njaa. Shetani ndio anataka kuona ndoa yetu inakuisha. Shetani ndio anataka kuona biashara fulani yake. Hiyo ni kazi ya shetani, na kama uko unafanya hiyo kazi, ndio unatumikishwa sana na shetani. Sasa tukarudia sasa pointi yetu ya pili, tukasema sasa leo, najua tulianza Jumatatu, tunataka kuangalia sasa jinsi gani tunahitaji kufanikiwa kinini, kiuchumi. Tunataka kuwa na Wakristo wamebarikiwa. Na moja ya kazi Yesu alikuja kufanya kazi sita duniani, na katika kazi sita Yesu alikuja kufanya duniani, mmoja akasema katika kitabu ya Luka 4 mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Amenipaka mafuta kutangazia maskini habari njema. Nikwambia habari njema kwa maskini si kitabu ya Mathayo. No. Habari njema kwa maskini si kitabu ya Isaya. No. Habari njema kwa maskini si kusema lugha. No. Habari njema kwa maskini ni maskini apate pesa. Sasa tulisema ukiona mtu anaokoka na abarikiwe kiuchumi, iko maskini, jua ana matatizo tano. Na tulisoma andiko yetu katika kitabu ya Luka 16 mstari wa 19 hadi 31. Nitaomba Elder Mike atatusomea na twende kuanzia hapo. Luka, kitabu ya Daktari Luka, tutasimama twende na andiko yetu haraka. Kitabu ya Daktari Luka unaweza anza tu 16 utaishia 19, utaishia kwanza 22. Lakini wewe unaandika kitabu ya Luka sura yake ya 19 mstari wake wa sura yake ya 16 mstari wake wa 19 mpaka 31. Luke chapitre 16 19 à 31. Luke chapter 16 19 to 31. Luka 16 19 mpaka 31. Basi.
Tasoma. Palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Kariante. Tufuate na microphone imepata shida o atea tutahitaji.
Na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku. Hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja, jina lake Lazaro, mwenye vidonda viwili, mwenye vidonda mwili mzima. Huyo Lazaro alitamani kujishibisha kwa mapopo yaliyotoka mezani kwa yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kuramba kiota kyake. Wakati ukafika yule maskini akafa, malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu. Yule tajiri naye akafa na akazikwa. Kule kuzimu alikuwa akiteseka, alitazama juu akamwona Abrahamu kwa mbali, naye Lazaro alikuwa kifuani mwake. Hivyo yule tajiri akamwita, Baba Abrahamu.
Simamia, simamia. Sawa. Utaketi chini. Unifate sasa, tunaenda deep. Tunasema ukiona mtu anaokoka iko maskini, si kwamba Mungu anataka tuwe maskini. Ndani ya Biblia Mungu ametupatia ahadi 7,000, 7,000 promise, 7000 promise. Na katika ahadi 7,000 Mungu ametupatia ndani ya Biblia, Biblia inasema sisi tutakuwa vichwa, hatutakuwa mkia. Biblia inasema tutabarikiwa mji, tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa turudiapo, tutabarikiwa tutokapo. Kwa mapenzi ya Mungu, Biblia inasema Yeremia 29:11, Biblia inasema anatuwazia mawazo mazuri. Kulala njaa si mawazo mazuri, kukosa pesa si mawazo mazuri, kufukuzwa kwa nyumba si mawazo mazuri. Biblia inasema yule anayemtegemea Bwana hawezi kuaibika. Kwa mtoto yako umefukuzwa shule kwa sababu ya karo, ni aibu. Sasa kama mtu anaokoka iko maskini, anakuwa na shida tano kuu. Tukasoma sasa, tukasema Lazaro huyu Lazaro aliokoka na akakufa akaenda mbinguni. Nikwambia kuwa daktari mtu wote anaweza, kuwa profesa mtu wote anaweza, kuwa rais mtu wote anaweza, kwenda Marekani mtu wote anaweza, lakini kuingia mbinguni sio rahisi. Lazima mtu anaamua kujikana na maadui tatu. Tunapookoka tunakuwa na adui tatu kwa maisha. Adui ya kwanza mwili. Mwili kila asubuhi, kila mchana, kila jioni inataka tufanye vitu kinyume na neno. Adui ya pili dunia. Dunia ni nzuri, lakini be careful, ni adui wa mtu. Na ndio Yesu alikuwa anaombea wanafunzi wake, anambia Baba, ninawaombea wako duniani, Lakini wao si watu wa dunia. Waje. Namba 3, adui wa tatu na ndio wa mwisho ndio Shetani. Sasa Lazaro kama aliingia mbinguni, kwa hiyo alishinda maadui tatu. Alishinda adui wa kwanza Mungu, alishinda adui wa pili dunia, na alishinda adui wa tatu Shetani. Lakini kitu inatuuma na kutukasirisha, Lazaro ameingia mbinguni, lakini tangu Lazaro aokoke mpaka akufe ameishi maisha ile Daudi anasema haiwezekani. Daudi anasema nilikuwa kijana na nimefika mpaka mzee, sikuona hata siku moja mwenye haki ameachwa au uzao wake unafanya nini? Unaombaomba. Kuomba ni kujizalilisha, kuomba ni kujiaibisha. Sasa Biblia inasema maisha ya Lazaro ilikuwa maisha ya kuombaomba. Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura yake ya 10, Biblia inasema macho ya Bwana inatembea usiku na mchana kutaka kuokoa wenye haki. Na Lazaro alikuwa mwenye haki. Why? Kwa kukula vipi Mungu alishindwa kuokoa? Kwa kulipa nyumba vipi Mungu alishindwa kuokoa? Kwa kutembea vizuri vipi Mungu? Maisha yake ilikuwa ya shida. Tukasema kama Lazaro alikuwa na shida, alikuwa na matatizo tano. Tatizo ya kwanza, Lazaro alikuwa anaenda kwa nyumba ya tajiri, na alikwambia na tajiri na Lazaro wote walikuwa wameokoka, wote walikuwa kwa kanisa moja, wote walikuwa na mchungaji mmoja, na wote walikuwa na Mungu mmoja. Na nikwambia si utajiri wa tajiri ulimpeleka motoni, na si umaskini wa Lazaro ulimpeleka mbinguni. Na hivyo ndio tuko makanisa moja, Come and See Fellowship, tunaabudu Mungu mmoja, mchungaji mmoja, lakini unakuta maisha yetu haifanani. Na japo Mungu tunayemuomba na tunamwabudu na kumtumikia, moja ya sifa yake, yeye hana upendeleo. Mungu anataka sote tuwe na maisha mazuri. Mungu anataka sote tuwe na viwango vizuri. Mungu anataka sote tuwe na kila kitu, kwa sababu sote ni watoto wake. Mzazi sahihi, ukiwa na watoto tano, hautanunulia watoto mbili nguo na uachie wala, utanunulia wote. Na ukiona pesa haitoshi na wakataa problem. Sasa mpaka pesa itafanya nini? Itapotosha. Mungu tukishaokoka sisi wote tukiwa watoto wake, hataki kuona hata mmoja kati yetu analala njaa, anakosa pesa, anaishi kwa mtaa mchafu. Hiyo si mapenzi ya Mungu. Sasa nini ilisababisha sasa Lazaro kuwa maskini? Lazaro asubuhi anatoka kwake Manzese, mtaa wa chini, anaenda kwa ndugu yake katika Kristo Masaki. Wanaabudu kanisa moja, wanaabudu Mungu mmoja, wanasikia neno ya Mungu moja. Na anapofika kwa tajiri, anaona mtaa yenye hakuna mdongo, ni lami kwa lami. Namba 2, anaona aina ya nyumba tajiri anaishi, anaona aina ya mavazi. Biblia inasema amevaa mavazi ya zambarau, anaona aina ya chakula anakula kwa anasa. Lakini hata Lazaro aliona hiyo yote. Biblia inasema Lazaro hakuvutiwa na hiyo yote. Sasa Lazaro alitamani kula makoo. Nikakwambia Lazaro alitoka Afrika. Makombo ni kitu kimetumiwa na mtu mwingine, na Waafrika wanataka mitumba sekele. Na nikwambia hata kama Mungu anataka kupeleka juu, hata kama Mungu anataka kufanya nawe mambo makubwa, lakini kitu moja inazuia Mungu afanye na mtu mambo makubwa. Nilikwambia Zaburi 20 mlango wa 4-5, Biblia inasema Mungu hutimiza matamanio ya moyo wetu. Kile tunataka ndio Mungu anataka. Nikupatie mfano. Mungu amemwambia Musa, uwatoe wana wa Israeli Misri na uwapeleke katika nchi imejaa asali na nini na maziwa. Hiyo ni neno ya Mungu. Kwa hiyo waende kupata raha. Lakini njiani Waisraeli walipoona matatizo, wao wakatamani wafie wapi? Jangwani, au warudie wafe wapi? Misri. Na Mungu akabadilisha akamwambia Musa, hao watu nitawafanyia sawasawa na jinsi waliombea mbele yao. Matamanio, ukiona sana mtu maskini anakuwa na tumatamanio kwa vitu tudogo tudogo. Na ukikuta story yake ni mastori ya vitu tudogo tudogo.
Tuma stori kwa vitu ya upuzi. Na Lazaro kwa sababu alitaka vitu vidogo alivipata kila siku, lakini kwa bahati mbaya vitu vidogo vyenyewe havikumpeleka mahali popote. Kwa mtu kuwa big inahitaji apate vitu vikubwa ndio vimpeleke kwa mambo makubwa. Sasa nikiwa chini, niwe na kitu nisiwe na kitu, kuwe na picha kusiwe na picha, kuwe dalili kusiwe dalili, asubuhi, mchana, jioni, usiku, ndani ya mtu mwenyewe ameokoka anahitaji kuwa tuna matamanio ya mambo manio makubwa. Baba yetu ni wa juu, na sisi watoto wake tunahitaji tu kutamani mambo ya nini? Ya juu. Asubuhi ongelea mambo makubwa, mchana ongelea mwezi mmoja, miezi mbili, miezi tatu, atakuona kama uko crazy, lakini njoo uko naalika Mungu. Hata Yesu kwa kuponya mtu, Yesu alikuwa anamuuliza mtu, wataka nikufanyie nini? Mbingu haiweze kukufanyia kitu kile wewe hautaki. Sasa kitu shetani anafanya, watu wakiwa na maisha ya chini, shetani kabisa anahakikisha anashika mindset ya akili yao. Unakuta anatakataka kivitu tudogo tudogo, tuvitu tudogo kidogo, mpaka unamkuta mtu anaokoka ananunua muhuri barabarani. Sasa Mungu anataka kuonyesha kunafaa vitu upuzi, vitu yenye mtu wa Mungu hahitaji. Ndio ukiwa anakula mahindi unakutana na mtu. Sisi ni mawaziri, na kuuliza, sisi ni mawaziri wa serikali kuu kupita serikali zote. Unafikiri rais, waziri wa serikali ya Kikwete anaweza kula mahindi barabarani? Itaandikwa kwa magazeti na kazi itafanya nini? Anasababisha serikali. Wakati wote tuko nafanya tu vitu tu, kama unasikia njaa, tulienda kaa mahali fulani, tukaa chini, kula kulingana na uwezo. Mtu wa Mungu anahitaji kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku kufikiria tu mambo makubwa peke yake. Na Yeremia 33:3 Mungu anasema tumuite. Naangalia Mungu anaitwa kwa nini? Bila shaka Mungu anasema tumuite, na tunapomuita Mungu aitwe kwa mambo madogo. Sasa muniite, nitawafunulia mambo makubwa. Acha nikwambie, kama unataka kuelewa maneno ya Mungu, usifanye mambo mingi complicated. Fanya kesho hapa, tuseme kiisha ibada tu kwa pokea simu kutoka Ikulu. Rais Samia anasema kesho mpigie simu saa 5. Unaona, hata kama wake na simu utazima simu. Unaona neno? Utahakikisha imechajiwa vizuri. Sasa inapofika saa 5 unampigia rais simu. Hello president. Ambia wewe njoo Juliana. Sasa ndio. Ni binti yangu tu. Wewe njoo Juliana, sasa ndio. Sasa Juliana, nimesikia habari yako na mimi kama rais nakwambia uniombe chochote kile nataka unataka, niko tayari kufanyia. Na Juliana sasa haleluya, haleluya. Rais, kama ningepata maharagwe ya kula kesho, kama unaweza msaidia na maharagwe, nakwambia hata anaweza mfungwa. Anamkosea mfalme ni rais ni heshima mkuu, mfalme, rais. Mungu aitwe kwa mambo madogo, anaitwa kwa mambo makubwa peke yake. Lakini kwa nini watu wanaogopa kumuita Mungu kwa mambo makubwa? Kwa sababu sasa Yeremia 39, sasa tumuite ataitika, akatufunulia mambo makubwa, lakini yale mambo makubwa si rahisi, ni mambo magumu. Na ndio maana watu wanaogopa kumuita Mungu kwa mambo makubwa, kwa sababu yale mambo makubwa ni nini? Ni magumu. Lakini uzuri wa huyu mfalme tuko namtumikia kwake ni tofauti na mfalme na rais wa Tanzania. Kuna vitu rais wa nchi anaweza na vitu hawezi, lakini mfalme tunamtumikia. Biblia inasema kisiwezekana kwa binadamu, kwake kinafanya nini? Kinawezekana. Sasa kutokana na ugumu ya kupata shamba, Kutokana na ugumu ya kupata gari, watu wanaogopa kumwita Mungu kwa mambo manini makubwa, wanaamua kujiwekea wenyewe standard ya kumuita kwa vitu kidogo. Lakini Mungu anakuja kwa maisha yetu kwa vitu vigumu. Ukiona tu unaokoka, ukiona tu unavutiwa na maneno ya huyu, Mungu anakuja kwa maisha yako kwa ajili ya mambo manini magumu, ndio aishughulikie. Sasa ugali si mambo magumu, mavazi si mambo magumu, kulipa nyumba si mambo magumu, bodaboda si mambo magumu. Mungu anakuja kwa maisha yetu kwa ajili ya mambo magumu. Sasa mara mingi watu wanapokuwa chini, asubuhi, mchana, jioni, usiku, wanafikiria kivitu kidogo, na mwisho ya siku wanapata tu kivitu kidogo, lakini life yao haifanye nini? Haiwezi kuchange na vitu kidogo. Afadhali nikae mwezi 3 sikupata kitu chochote, na after 3 months nipate kitu ya maana itakayosaidia na kuweza kubadilisha maisha yangu. Lakini tukasema namba 2, unasikiliza. Nakwambia asubuhi uwe na matamanio ya mambo makubwa. Ongea mambo makubwa. Usisikie aibu, sema mambo makubwa. Usikie aibu, ongea asubuhi mambo makubwa, mchana mambo makubwa, ongea jioni. Unapoiongea kwa huko na muamini Mungu kwamba yeye Mungu anakuja kwetu kwa sababu ya mambo mangapi? Mawili. Number 1, mambo makubwa. Number 2, mambo manini? Magumu. Hiyo magumu ndio hapana kuiogopa, kwa sababu wewe hautaweza. Mungu anapokuja kwa maisha yako anakuja kwa ajili ya mambo makubwa. Sasa wakati nitaitamani, wakati nitaiongea asubuhi, nitaiongea mchana, nitaiongea jioni ya usiku, niko namuita. Sasa muniite, mkiniita mimi tu sikuja kwa ajili ya tu vitu tudogo, mkiniita mimi tu sikuja kwa vitu possible, lakini nakuja kwa vitu iko impossible. Ndio Mungu anakuja kwa ajili ya maisha. Lakini sasa twende pointi ya pili ilisababisha Lazaro kuwa maskini. Mwambia kitu ya kwanza inafanya watu kuwa maskini ni matamanio ya kivitu tudogo. Tamani mambo makubwa. Ongelea vile unataka kufungua kampuni. Ongelea vile utatoa biashara yako hapa kupeleka Marekani. Hata una ndururu. Hiyo mawazo ikue, hiyo nia ikue. Lakini namba 2, kitu ilisababisha Lazaro kuwa maskini. Anaenda kwa nyumba ya tajiri. Na nisikilize. Anafika kwa mtaa ya tajiri, lami kila mahali. Anaona aina ya manyumba ya kifahari. Anaona viti tajiri anakalia. Anaona chakula wanakula. Anaona kila kitu. Na kisha tajiri kula vizuri. Na nikwambia tajiri alipokuwa anakula vizuri, mbingu ilikuwa inachapa makofi. Tajiri alipovaa vizuri, mbingu ilichapa. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ndiye alimvisha Sulemani. Sulemani alivaa viwango ya juu na hakuvishwa na shetani, lakini alivishwa na Mungu. Tajiri alipokuwa anatembelea magari makubwa, mbingu imechapa makofi, kwa sababu Mungu alikuja kumuumba mtu wa mwisho. Kwanza aliumba samaki, aliumba nyama, aliumba dhahabu, aliumba ndege, na alipomuumba mtu akabia vitu vyote na kupatia vitawala. Sasa mtu anapofanya wiki bila kuku, wiki nzima hakuna kuku mbinguni, unashangaa. Mtu anapovaa ovyo ovyo mbinguni, kwa sababu kila kitu kilifanywa kwa ajili ya mtu. Na ndio Daudi iko nasema katika kitabu ya Zaburi, sasa mimi mtu ni nani? Nimepata upendeleo kiasi gani? Sasa unapata privilege lakini unashindwa kutumia hiyo privilege. Unapata privilege ya kula kuku, unapata privilege ya kutembelea ndege, unapata privilege ya kulala motel kubwa, lakini unashindwa kuitumia. Sasa Biblia inasema hata sasa Lazaro alienda kwa nyumba ya tajiri. Tajiri anakula vizuri, anavaa vizuri, lakini kisha kula vizuri, tajiri alikuwa anaingia kwa gari yake. Na alipoingia kwa gari, tajiri alienda wapi? Kwa kazi. Kwa kuwa tajiri, pesa haikuwa naanguka. Hakuna maombi asema ufunge na uombe kisha pesa itaanguka. Mbinguni hakuna pesa, pesa ipo hapa duniani. Mbinguni hakuna maharagwe, maharagwe kwa hapa duniani. Kwa hiyo tajiri alikuwa anafanya kazi, anaona wanaokoka wako kanisa moja, wanaomba Mungu moja, mchungaji moja, lakini tofauti ya Lazaro na tajiri, Lazaro afanye kazi, lakini tajiri anafanya nini?
Kazi. Na Biblia inasema katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 28:12, inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Naomba funga macho, funga macho, funga yote, funga macho, funga macho, mtu wote funga, funga mtu wote funga, funga macho. Nataka yule ana kazi, nyosha mkono yako nikuone. Funga macho, tuko mbele ya uwepo wa Bwana. Yule ana kazi, nyosha mkono. Sawa, utakaa. Shusha mikono yako, shusha macho. Lazaro hakuwa na kazi. Unisikilize. Na kama huna kazi, Mungu kwa kutubariki kipesa, Mungu atubariki sisi. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Sasa Mkristo wowote asio na kazi ni Lazaro, hawezi kubarikiwa. Najua unakuta makanisa mingi inafunguliwa yenyewe, na mpaka kuna makanisa ukienda Nigeria, kanisa South Africa, unakuta wahubiri wanadanganya washirika. Sasa muinue simu, pesa nataka kuingia ndani ya simu. Huyo si Mungu. Ukishaona Mkristo anataka miracle kwa kila kitu, ni Mkristo mvivu asiyefaa. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Hatubelieve kuwa na Wakristo wasio na kazi. No. Kama huna kazi, ni ndoto ya mchana kubarikiwa. Sasa Mungu anabariki kazi, lakini kusudi kazi yako ibarikiwe inahitaji mambo tano. Kuna wale wako na kazi na kazi yao ibarikiwe, ainuke, haipande, haifikie vile inahitaji. Nilikwambia kwa nini hatuamini watu kutokuwa mwisho ya mwaka, kabla ya kufanya conference yetu ya kwanza Novemba, tutafanya business meeting, kuita washirika wasio na kazi na washirika walio na kazi. Kanisa inakuwa kufundisha maisha yote, inakuwa kufundisha maisha ya kiroho, inakuwa kufundisha maisha ya kiuchumi, inakuwa kufundisha maisha ya afya, na inakuwa kufundisha maisha ya kijamii. Nikwambia neno Biblia inatokana na lugha ya Kiyunani, Greek word, wanaita biblos. Maana yake kwa Kiswahili mchanganyiko wa vitabu vyote. Biblia inabeba mambo yote, ni kitabu inajitosheleza, inafundisha watu kuhusu maisha ya kiroho, inafundisha watu kuhusu maisha ya kiuchumi, inafundisha watu kuhusu maisha ya kiafya, na inafundisha watu kuhusu maisha ya kijamii. Sasa kwa hiyo kama una kazi, hata uwe na matamanio makubwa, isiyo ndoto ya mchana. Na nikakwambia kazi, ukisikia Mwafrika hana kazi ni kasumba ya vile tuliweza. Nimeona hapa naambia watu wainue mikono, wana mtu mwenyewe ana kazi inu. Nimeona watu wana kazi wanainua mikono. Kwa sababu gani? Kasumba ya Afrika, kazi maana yake ni kuajiriwa. Na kama mtu akuajiriwa mara moja ana nini? Ana kazi. Lakini kuna kazi mbili. Kazi ya kwanza kuipata ni neema, lakini kazi ya pili kuipata ni haki. Unasikia? Kazi ya kwanza kuajiriwa. Kuajiriwa ni vitu ya kujuana. Unaweza kuwa na degree usiajiriwe na mtu wa diploma akaajiriwa. Unaweza kuwa na akili sana usiajiriwe, kwa sababu lazima mtu akuconnect ndio watu wanaajiriwa. Na mtu akiajiriwa Afrika anasema iko na kazi. Lakini acha nikuvunje moyo kidogo. Tangu kampuni ya Ford inahesabu matajiri duniani, mwaka ujao inaeneza miaka 100 ikihesabu matajiri duniani, hakuna mtu mwenyewe ameajiriwa amehesabiwa kuwa tajiri kuanzia tajiri namba 1 mpaka tajiri namba 1000. Matajiri duniani si watu wameajiriwa, no. Kwa sababu unapoajiriwa mshahara iko hapo. Kama ni 100,000 ni 100,000, kama ni 500,000 500,000, kama ni 1,000,000 ni 1,000,000. Na kusudi ipande itoke 1,000,000 na kipaji, talent. Kila mmoja mtaji mkubwa wa maisha ya mtu ni talent. Last born wangu alikuwa hapa, alikuja likizo. Kuanzia 11 years tulikuwa namkemea, Tunamkaripia, tunaona kwa anafungua makompyuta, anafungua matelevision, anafungua masimu, ana set. Kwa sasa ana set up na agenda university iko secondary. Kila mtu anapotoka ndani ya tumbo ya mama yake anatoka na kipaji, na maisha ya mtu inategemea kipaji. Sasa unapolala njaa, mbingu uko na shangaa. Daudi alikuwa anaishi kijijini, amezaliwa kwa familia wanaume 8 wakiwa na mbuzi 20, kondoo 20. Angalia, hata kama baba akikufa wajaribu kugawa hiyo mbuzi haitawasaidia. Lakini Daudi alitoka ndani ya tumbo ya mama yake akiwa anajua tu, unajikuta tu unajua bila kufanya, anacheza kinanda. Na kila mmoja kati yetu hapa kuna kile unajua, na kama unataka maisha yako ifanikiwe, fanya kile unajua, na kama unataka maisha yako ipate tatizo, pambana na kile haujue, kitakusumbua. Na wakati katika nyumba ya mfalme, Mfalme Sauli alipata mapepo. Bible inasema wakamshauri mfalme watafute mtu anayejua, na hakuna mtu ajue. Ukisikia tu wanakuambia haujue, we uko unapambana na vitu ufanye nini? Haujui, na kuna vitu unajua. Na hapana kupambana na vitu haujui, utaumia, utateseka, maisha yako haitaenda mahali popote.